Naam, karibu sana mtazamaji wa Rick Media. Mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni exclusive interview na afisa habari wa kikosi cha JKT Tanzania, MASAO Control Bwire. Bwana, kama ulikuwa unasikia tu MASAO Bwire ni mwalimu, leo sisi tumepata bahati ya kumtembelea sehemu yake ya kazi, shule ya msingi Kigogo. Tuko hapa na tunataka tuzungumze naye machache kuhusiana na JKT Tanzania. Lakini pia tutazungumza kuhusiana na soka letu la Tanzania, hususan wakati huu ligi kuu ikiwa inaendelea, NBC Premier League, JKT Tanzania walikuwa mchezoni dhidi ya kikosi cha Namungo. Lakini tunaelekea kwenye mashindano ya klabu bingwa. Timu mbili kutoka Tanzania ziko pale. MASAO Bwire atatuambia mtazamo wake. Yeye siku zote amekuwa akiendeleza na kauli mbiu yake ya uzalendo kwanza. Atatuambia kuelekea mechi mbili za timu za Simba na Yanga, yeye anazungumza nini. Mimi nakwenda kuzungumza na MASAO Control Bwire tupate kusikia kutoka kwake ana kipi cha kutuambia. Kakaangu, habari ya majukumu?
Tunamshukuru Mungu, tupo tunapambana. Tunajenga taifa.
Tunajenga taifa.
Yeah.
Uzalendo kila sehemu.
Uzalendo kila sehemu. Bila kufanya haya tunayoyafanya, basi taifa haliwezi kusonga mbele. Kwa hiyo tunashirikiana, tunashikamana kuhakikisha kwamba kwa pamoja kama Watanzania tunaliweka taifa letu katika hali ya umoja, lakini mafanikio na maendeleo pia.
Mimi siku zote nimekuwa nikijiuliza swali moja, MASAO Bwire. Tumeona watu wengi ambao wanapata umaarufu kwenye mpira, ambako wewe tayari umeshapata umaarufu kupitia mpira. Wamekuwa wakiacha zile kazi zao za mwanzo, kazi zao asili ambazo walikuwa wakizifanya, wanaendelea kuishi kwenye mpira. Kwako wewe imekuwa ni tofauti. Wewe ni mwalimu, lakini hata baada ya kupata umaarufu kwenye mpira, hukuachana na ualimu ukabaki kwenye mpira. Siri imekuwa ni nini kwako MASAO Control Bwire?
Unajua, kwanza kazi ya ualimu ninaipenda. Na hata wakati mimi nasoma uandishi wa habari nilikuwa niko kazini kama mwalimu. Kwa hiyo uandishi wa habari umekuja kupitia kazi yangu ya ualimu. Na inawezekana huenda kama nisingekuwa mwalimu nisingesoma habari. Kwa hiyo ni kazi ambayo ninaipenda. Sasa kazi unayoipenda kuiacha sio rahisi. Elewa, eh? Huwezi ukaiacha. Kuna wengine ambao labda wanakuwa wanafanya kazi haiko kwenye damu, hawaipendi, wanafanya tu kazi kwa sababu hawana sehemu nyingine ya kujishikiza, hawana sehemu nyingine ya kipato. Lakini mimi nafanya hii kazi ya ualimu kwa sababu naipenda na bado ninaona nina wajibu wa kufanya kupitia taaluma yangu nilionayo ya ualimu, kuwafundisha watoto ili wao pia waje watoke kupitia mimi, siku moja wasimulie kwamba tulifundishwa na Mwalimu Bwire, alitufundisha jambo fulani, kama ambavyo wengine ambao tayari wamefanikiwa waliopita katika mikono yangu wanavyojinadi na kuzungumza. Kwa hiyo ni kazi ambayo naipenda na sioni kwa nini niiache. Sasa kuna ambao wanaweza wakafanikiwa kwa namna moja ama nyingine, wakadharau huko walikotoka, wakaona kule walikuwa wanapoteza muda. Sasa ya Mungu mengi, mimi nimeshashuhudia wengi ambao baada ya mafanikio madogo tu wakanyanyuka kidogo, akaona huku kunapoteza muda akaacha, lakini mwisho wao umekuwa mbaya, ukiwafuatilia utajua. Sasa tunapofanya jambo la kimaamuzi, hasa katika masuala haya ya kazi, tunatakiwa tutafakari sana. Ufocus, nikifanya hili huko mbele kutakuweje? Na ni kwa nini naacha huku? Kama uwezekano wa kwenda na yote pamoja upo, kwa nini nisiende nayo yote kwa pamoja? Ili tu mradi uhakikishe hauharibu. Mimi muda wote niko hapa shule bana. Ukija utanikuta nipo, ingia darasani napiga mzigo na watoto wanaelewa. Muda wote niko nao na watoto wanapenda pia. Unapoingia darasani watoto wanafurahi, unavyowafundisha watoto wanajenga kitu kutoka kwako. Kwa hiyo mimi nimejengwa katika misingi hiyo ya kuthamini kile ulichonacho, kile nilichoanza nacho, na hata hiki ambacho kimekuja baada ya hiki nilichonacho kuwepo, Pia nikifanye kwa ukamilifu wake.
Hapo hapo Masao Bwire, wewe ni maarufu tayari, hakuna mtu ambaye Tanzania hii amfahamu Masao Control Bwire. Unafundisha hapa ukiwa pamoja na walimu wenzako ambao sio maarufu, walimu wa kawaida. Watu wanasema siku hizi kuna watu ambao wakipata maarufu wanajaa kwamba wewe utaniambia nini mimi? Mimi nafahamika huku, mimi hivi na hivi. Kwako wewe Masao Bwire, umekuwa ni mtu wa aina gani kwanza na walimu wenzako, lakini pia hata wale viongozi wako wa juu?
Kwanza mimi najiona ni mtu wa kawaida sana, wala sijui kama ni maarufu kwa kiasi hicho mnachokizungumza. Mimi najiona niko sawa tu na wenzangu, na hata ukizungumza na walimu naofanya nao kazi, watakueleza kwamba ni mtu ambaye sipendi kujikweza. Yaani sioni kwamba mimi ni maarufu kwa kiasi hicho. Alafu ukiwa maarufu udharau watu kwa sababu tu wewe ni maarufu. Na huo maarufu wako umekujaje? Unajua unaweza ukawa maarufu leo, lakini kesho ukajikuta umeporomoka sana. Na inakuwa mbaya zaidi unapofahamika, unapojiona wewe ni maarufu, halafu ukaanza kudharau watu. Mwisho wake ni mbaya. Mimi ni wa kawaida sana. Yaani mpaka huwa najishangaa kwamba hawa watu wananiweka kwenye kundi gani? Kwa nini wanasema hivyo? Na mimi najiona ni wa kawaida. Na ndivyo nilivyo brother. Yaani mimi ni wa kawaida sana sana sana, ni wa kawaida mno, na sioni kama niko tofauti na wengine.
Hujikwezi, huna makuu.
Niko sawa tu na watu wengine. Japo mtu anaweza akaona yule bwana maarufu sijui nini. Hapana, mimi ni Bwire yule yule, sitabadilika na nitaendelea kuwa yule yule. Mimi ni binadamu kama walivyo binadamu wengine. Na kufika hapa nilipo si kwa matakwa yangu tu. Unajua wakati mwingine Mungu huwa ni wa ajabu. Mungu anaweza akaamua kwamba akunyanyue kwa namna moja ama nyingine. Sasa mwingine anaweza akajichukulia kwamba mimi ndivyo nilivyo. Kwa nini mimi? Kwa nini asiwe yule? Nasema haya ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kama mimi Mungu ameniweka hapa nilipo, anaweza akamuinua mtu mwingine akamweka zaidi kuliko wewe unavyojifikiria. Kwa hiyo ndio sababu nasema mimi ni mtu wa kawaida sana sana sana. Na hata hao wanaoniona kama mimi ni mtu wa juu, sijui mtu maarufu, mimi niwaeleze tu kwamba wanione hivyo kwamba mimi ni wa kawaida. Na ndio sababu hata ukija hapa tunakaa pamoja, mkuu wangu wa kazi akinituma tena naenda nakimbia, sababu ni bosi wangu, ananituma jambo lazima nitii na nioneshe utii. Kama kuna uharaka kwa kweli nachapulisha, kuonesha kuheshimu, nafika pale kwa unyenyekevu, nimefika bosi, naomba maelekezo, anakupa maelekezo, nafanya hivyo, tunakwenda kwa sababu ni kiongozi wangu. Hata mwenzangu tunayefanya naye kazi, sababu hapa kwa mfano tunafundisha, tuko kwa vitengo, kitengo cha darasa la 6, kitengo cha darasa la 7, kitengo cha darasa la 3 mpaka huko chini. Walimu hawa waingiliani. Kwa hiyo kila kitengo unakuta kuna mkuu wa kitengo, ni walimu anachaguliwa miongoni mwenu kuwa mkuu wa hicho kitengo, kuwa kitengo cha darasa la 6, mkuu wa kitengo cha darasa la 7, la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano. Kwa hiyo mimi kitengo ambacho nipo, yupo mkuu wa kitengo. Kwa hiyo namheshimu, kinipa maelekezo fanya hiki, ni bosi wangu huyo, ni mwalimu mwenzangu, lakini kwa sababu amepewa mamlaka hayo, ni mkuu wa kitengo ambacho wewe upo, na mtii. Kwa hiyo anakupa maelekezo, unafanya. Kukiwa na jambo ambalo mkuu wa shule sasa anahitaji kukutana na nyie, anawapa maelekezo, unatii. Kwa hiyo ndivyo hivyo mimi nilivyo na ndivyo ninavyoishi siku zote.
Tumalize, tuongeze na hili kidogo. Masao Bwire, moja ya identity kwako wewe ya Watanzania, kwa Watanzania ni umilikiji wako wa simu nyingi. Yaani akisema Masao Bwire, yule ana simu nyingi sana yule.
Kulikuwa na siri gani au kuna nini mpaka Masao Bwire tumuone anamiliki simu nyingi kiasi kile? Kwa sababu tunaamini labda unaweza kuwa na mitandao minne tu ambazo simu mbili zinatosha, lakini Masao Bwire imekuwa kama ni identity yake kuwa na simu nyingi wakati wote.
Ya, ni kweli simu hizi zimekuwa ni utambulisho kwa wale ambao hatukuwahi kuonana. Akinitazama kwa kunifananisha, alafu anaangalia mkononi akakuta kuna idadi nyingi ya simu, lazima akuite Masao Bwire, yaani kama anajaribu hivi, alafu ukigeuka anaamini kwamba ndiye. Kwa hiyo ni kweli kama unavyosema, hizi simu imekuwa utambulisho. Lakini ilikuweje? Unajua, wakati mimi naanza hii kazi ya nimekuwa afisa habari kwa muda mrefu kidogo, na kipindi hicho gharama hizi za simu zilikuwa bado hazijakuwa katika hali ya nafuu kwamba unaweza ukajiunga na ukapiga mitandao yote kiasi kwa gharama ile ile. Kwa hiyo ukiwa na mtandao fulani na mwenzio yuko kwenye mtandao fulani, akikupigia analiwa zaidi. Kwa hiyo ninyi wanahabari waliokuwa wakinitafuta, huyu ana mtandao huu, huyu ana mtandao huu. Kwa hiyo anapokupigia yeye ana mtandao mwingine na wewe uko kwenye mtandao mwingine, anaanza kwa kuuliza hauna mtandao fulani? Sasa nikaona ili kuwaondolea adha hii niwe na mitandao yote. Kwa hiyo hilo lilikuwa la kwanza, kuwa na mitandao yote ya simu ambayo ilikuwa inapatikana Tanzania. Na baada ya hapo nikabaini kwamba ukiwa unaongea kwenye mtandao ule ule, mwingine akapiga kwenye huo mtandao unaongea, si rahisi kukupata. Unaona, Si rahisi kukupata. Kwa hiyo nilichokifanya nikaona kwamba niwe na simu kwa kila mtandao, nisiweke laini mbili kwenye mtandao mmoja. Kwa hiyo ukiweka mtandao miwili kwenye simu, huyu akipiga kwenye mtandao mmoja, mwingine akapiga kwenye mtandao mwingine, lakini ambao uko kwenye hiyo hiyo simu hawezi kukupata. Kwa hiyo nikaona nilazimike kuwa na simu kwa kila mtandao. Kwa hiyo nikajikuta nimekuwa na simu nyingi. Sasa baadhi ya mitandao kwa majukumu na kazi zangu ninazozifanya, naweza nikajikuta nikawa na simu mbili kwa mtandao mmoja. Kwa hiyo hiyo hali inakuwa katika mazingira hayo. Na mimi nashukuru kwamba watu wamenizoea hivyo. Na siku moja nilikwenda mahala nikataka kuziacha simu zangu kwenye gari, kwa maana kwamba majukumu ninayoyafanya hayahitaji mazungumzo ya simu nyingi. Nikasema ngoja niziache hizi simu walau niwe na simu moja. Kiongozi wangu mmoja akaniambia hapana, chukua hizo simu zako kwa sababu hii ni moja ya utambulisho wako. Unapokuwa umebeba hizo simu, watu wanakufahamu na wanakutambua mapema kwamba huyu ni fulani. Kwa hiyo hebu sibebe hizo simu zako uende nazo. Hata bosi wangu mlezi wa JKT Tanzania, JKT Queens, Brigedia Jenerali Hassan Mabena, huwa anajisikia furaha anaponiona nimebeba simu zangu zote. Na pia kuna siku aliwahi kunihamasisha, hizo simu sio unaziacha kwa sababu simu zako na watu wameshakuzoea hivyo, basi beba simu zako. Na kweli mimi sijawahi kuweka mfukoni simu, sijawahi sijui kuzificha kwenye mkoba. Simu zangu huwa nabeba mkononi. Hapa kuna baadhi ya simu niliziacha kwenye gari, isivyo bahati ile gari jana nimepata ajali.
Pole sana.
Wakati natoka kule Meja Jenerali Isamuhyo, nimefika mahala magari yalikuwa kwenye msongamano, kuna mtu akaja akanigonga kwa nyuma, kwa hiyo akagonga gari kwa nyuma, ile gari zile taa za nyuma zikawa zimepasuka.
Pole sana.
Nashukuru yule mtu alitaka kuleta ubishi kidogo, nikamtaarifu mkuu wa upelelezi wa jeshi la polisi Buguruni, ambaye alinipa ushirikiano wa karibu sana, na kweli nikafurahi nikafarijika sana, kwa sababu nilivyompigia tu simu nikamueleza nimepata tatizo hili, naomba msaada, yeye wala hakusema mtume askari wa usalama barabarani hawa wa kawaida. Akaniambia anakuja inspector hapo. Sasa inspector mtu ana nyota mbili, anakuja kushughulikia tatizo lako la ajali uliyoipata. Sasa wakati tunaongea, anasema anamtuma inspector yule ambaye aligonga gari yangu, akasikia na wenzie walikuwa pale. Wakamwambia, bwana, elewana na huyu mtu mapema. Ukipelekwa polisi unasikia wanakuja wakubwa hao, utapata matatizo. Kwa hiyo nilichokifanya pale, niliwasiliana na fundi, fundi akanambia itagharimu kiasi hiki cha fedha. Basi yule bwana wakajichanga changa, hiyo fedha ikapatikana. Nikampigia kwa sababu tayari alishanitumia namba ya yule inspector. Nikampigia simu kwamba afande, tayari tumeelewana. Kwa hiyo naomba tu kwamba nishukuru kwa namna mlivyonipa ushirikiano. Tayari walikuwa wako njiani na yeye anakuja na wenzie, wakageuza gari wakarudi. Kwa hiyo zile simu nyingine niliziweka mle kwenye gari, fundi kachukua ile gari kwa ajili ya kwenda kulirekebisha, zimeondoka mle ndani ya gari. Simu mbili ninazo zinachajiwa hapo. Kwa hiyo ndo sababu unaniona hapa nimeshika tu simu tatu.
Hujawahi kutana na vibaka wa Dar es Salaam kwa kufanyia mambo?
Sasa vibaka wa Dar es Salaam nao wanasoma mazingira. Wanasoma mazingira kwa sababu wanajua huyu mtu mpaka anashika simu hivi mkononi, si wa kawaida. Na kweli mimi sio wa kawaida. Usinione hivi, sio wa kawaida.
Sio kawaida.
Kibaka akija siku hiyo mtasikia mmoja amenyolewa pua, mmoja ameng'olewa sikio. Sio wa kawaida.
Kwa hawajawahi kukupitia.
Hawajawahi. Labda siku moja tu waliwahi kunivizia tena, niko kwenye gari, niko kwenye foleni, foleni imekaa muda mrefu, nimefungua vioo. Kibaka akiwa kwenye bodaboda, walikuwa wawili, alifika akakwapua simu akaondoka nayo. Sikuwa na namna, nilinyamaza tu kwamba ngoja na yeye akajisaidie.
Riski ukaibadilishe iwe riski.
Riski hiyo inawezekana Mwenyezi Mungu sijui ni Mungu, sijui shetani, kwamba amempa hizo baraka kwamba leo apate hicho kupitia mimi. Basi katafuta simu nyingine ya kuziba hilo pengo.
Tumalize hili la mwisho Masao. Kuna kipindi ilikuwa inazungumzwa sana, mara kadhaa umeshawahi kutajwa na vilabu hivi vikubwa. Masao Bwile anaenda sehemu fulani kuwa afisa habari wa sehemu fulani kwenye hivi vilabu vikubwa. Leo nimepata bahati ya kuzungumza na wewe mwenyewe ana kwa ana. Hebu tuambie hili Masao Bwile, ni kweli
Simba waliwahi kunihitaji tangu ule utawala wa acha Babra kaja juzi, hii ni ya juzi, tangu utawala wa Aveva akiwa na Godfrey Nyange Kaburu.
Babra? Na kipindi kile ndo
Kipindi hicho walinihitaji sana na wakanifuata tayari kwa ajili ya kuanza kutumika kule, lakini haikuwezekana. Niliwaeleza tu nashukuru, bado sijawa na utayari wa kuja kutumika huko. Yanga pia waliwahi kuja mpaka siku moja kipindi Charles Boniface Mkwasa ni katibu, anaambia Bwire bwana njoo usemee wananchi bwana njoo. Mwandishi mmoja pia wakamtuma baada ya kuona nazungusha siwapi majibu halisi, wakamtuma kwangu, akanipigia simu, bwana mimi nimetuma, wakijua ni rafiki yangu. Tuma bwana, leo wanahitaji kutangaza viongozi, afisa habari akiwemo, na wewe ndiye wamekuplani wakutangaze. Kwa hiyo naomba unipe ukubali niwaeleze ili waweze kutangaza.
Mimi nikamwambia waambie nashukuru, bado sijawa na maamuzi ya kwenda huko. Si hao tu Simba na Yanga ambao nao wamenitafuta kwa nyakati tofauti tofauti. Na hii unayosema ya Babla sijui Azam.
Pale na
Azam pia waliwahi kunitafuta kipindi kile cha Saad Kawemba. Walinihitaji kunipa mkataba pale, lakini kwa sababu bado mapenzi yangu hayakuwa huko, niliwashukuru tu na kuambia kila laheri. Lakini kwa kweli mimi huwa nina mapenzi ya dhati. Nilikuwa Ruvu Shooting, ni timu ya jeshi. Baadaye Ruvu Shooting ikaondoka, ikaja JKT Tanzania. JKT Tanzania ni jina ambalo limetokana na JKT Ruvu. Na hizi timu wakati kuna JKT Ruvu ilikuwepo Ruvu Shooting, na zote hizi nilikuwa nikizizungumzia. Kwa hiyo ni timu ambazo zilikuwa za kwangu. Kwa hiyo Ruvu Shooting ilipoondoka, mimi nikapanda tu kuja kuisemea sasa JKT Tanzania, timu ambazo nimekuwa nikizipenda maisha yangu yote. Nimeanza kuzisemea hizi timu tangu 2003.
refu.
Ni muda mrefu, kwa hiyo nimezisemea.
Watu wengi hatupo kwenye mpira.
Hata wengine hamjazaliwa labda tuseme hivyo. Kwa hiyo nikaanza kuzisemea hizi timu. Kwa hiyo nimezisemea hizo mpaka leo. Kwa hiyo kuniondoa sio kazi nyepesi kivile.
Lakini si ofa zinakuja nono, maslahi makubwa, matamu.
Mimi huwa siangalii maslahi, kwa sababu unaweza ukatazama maslahi alafu ukajidhalilisha kwa namna moja ama nyingine. Sio kwamba kwenda Simba, Yanga au Azam ni kujidhalilisha, simaanishi hilo. Kwa mtu ambaye anaweza akajua, anaweza akanielewa tu mapema. Kwa hiyo mimi ninachokitazama zaidi ni mapenzi yangu ya dhati wapi yapo, na huwa naridhika na kile ninachokipata, kwamba hiki ndicho riziki yangu. Kwa hiyo naridhika nacho. Ningekuwa tu mtu wa namna ya tamaa, saa hizi labda sipo JKT Tanzania, nipo maeneo mengine.
Unakula utawala.
Nipo maeneo mengine, lakini kwa sababu mapenzi yangu ni hapo na sina tamaa ya hivyo. Hizi pesa zipo tu, na hata ukipata pesa kiasi hicho bado wewe ni binadamu tu. Mahitaji ni yale yale. Kwa hiyo mimi si mtu wa tamaa kivile, huwa napenda kuridhika na kile ninachokipata, na ninamshukuru Mungu kwamba ameniweka hivi nilivyo. Niweka hivi nilivyo, ni mtu ninayeridhika, ni mtu ambaye sihitaji mambo makubwa, sina makuu. Hivyo yani ndio maisha yangu niliyoyachagua.
Tuzungumzie hili kidogo. Juzi wakati tupo kwenye mechi kule Isamuyo, tuliona baadhi ya wachezaji wa JKT Tanzania ambao wamenyoa, wana vipara kama wachezaji 6 hivi, akina Kishuya, akina Bryson David. Jana kuna zile taarifa za kusema kwamba wale wote wanaenda kwenye mafunzo ya JKT. Wewe ni afisa habari uko pale, tuthibitishie hizi ni za kweli wale vijana ambao tunaliona wana upara na jana pia wameonekana wanaenda kwenye mafunzo ya JKT?
Unajua wachezaji wa mpira huwa wanaona tutokeje kwenye hii mechi. Nadhani hii huwa tunaangalia mpaka huko Ulaya. Mwingine anaweza akanyoa denge, mwingine anasuka. Yani namna tu ya kuwakonga watu kwa staili mbalimbali, mojawapo staili hizo huwa wanatengeneza kupitia nywele. Kwa hiyo nadhani vijana wangu waliamua watoke kwa mnyoo wa kipara. Lakini wale wanacheza timu ya jeshi, jeshini kunyoa kipara ni jambo la kawaida.
La kawaida.
Wanafanya kazi jeshini, na unapofanya kazi jeshini una apply zile tabia za Za kijeshi.
Sababu wewe ni mwajiriwa wa jeshi.
Kwa hiyo kunyoa kipara jeshini ni jambo la kawaida. Kwa hiyo lisiwape. Yaani naona watu wameifanya kama agenda hivi.
Lakini hata wewe umeona kwamba maandiko yakiandikwa kwamba wanaenda jeshini.
Nini? Sasa kila mmoja jambo linapotokea anajaribu kugusagusa huku na kule, ili mradi tu hicho anachokizungumza kionekane ni halali na kina ukweli. Lakini kwa hakika ndivyo hivyo nilivyokuambia. Wale wanafanya kazi wapi? Jeshini. JKT Tanzania ni timu ya jeshi. Kwa hiyo wako katika mazingira ya jeshi, na upara na jeshi ni chai na mkate. Kwa hiyo watu wasiogope wala wasishtuke wakimuona Kichuya sijui nani amenyoa kipara.
Wanaandika watakosa mechi 6.
Ni hali ya kawaida, wala Hapana, au ni wachezaji wataendelea kuwepo na tutaendelea kuwatumia kwenye mechi zetu zote, hawatakosa mechi hata moja.
Watakuwa jeshini kwenye mafunzo. Timu zetu za Simba na Yanga zinaingia kwenye mashindano ya kimataifa. Wewe siku zote umekuwa ni mzalendo kwanza. Una Yanga anacheza na Belouizdad hapa nyumbani, lakini Simba anasafiri kwenda Ivory Coast kumfuata Mimosas. Nafasi zao kwa haraka haraka kufuzu hatua ya robo finali.
Mimi nawaombea sana. Nawaombea sana Simba ambao wanaenda Ivory Coast. Lengo langu ni kuona wanasonga mbele. Lengo langu ni kuona wanashinda hiyo mechi. Na hatimaye hatua hii itakapokuwa inamalizika, tunawaona Simba wanaingia hatua ya robo finali. Kadhalika vivyo hivyo kwa timu ya Yanga ambao wao wako hapa nchini. Na kama nitakuwa Dar es Salaam, natamani sana niwe miongoni mwa Watanzania watakao kwenda kuisapoti Yanga, kuishangilia, tena si kuishangilia kihivi hivi, kuishangilia kwa nguvu zote. Nina mpango siku hiyo, kama nikiwa Dar es Salaam, vazi langu kuanzia kiatu mpaka kofia kichwani huku liwe la njano na kijani.
Na wametangaza ni Pacome Day au utaweka nani?
Yani hilo ninalolizungumza mimi. Hilo la Pacome Day kama anaweka sijui hivi nini,
Bridge, afisa habari wao wanasema wanataka bridge ile njano ile.
anaweka hiyo, mimi hayo mambo nimeshayapita. Siwezi kufanya hayo, isipokuwa kama nilivyosema, kiatu mpaka kofia. Kwa maana kwamba kiatu changu kiwe cha njano au kijani, soksi iwe njano au kijani, suruali iwe ya njano au kijani, shati iwe njano au kijani, kofia huku iwe ya njano au kijani. Hata kama nikivaa saa siku hiyo, tajaribu kutafuta saa yenye rangi ya kijani au njano. Kwenye haya mavazi yanayoonekana haya kwenye mwili yashabihiane na lile vazi wanalolivaa timu hiyo. Hii yote ni kuonesha tu kwamba niko pamoja nao. Niko pamoja nao. Hii yote ni kuonesha na kuwataka Watanzania. Yaani nikisema na wataka, maana yake namaanisha sote tuungane, tuwe katika hali moja. Tuwasapoti Simba Sports Club kule Ivory Coast watakapokuwa ili wapate ushindi, lakini tuwasapoti Yanga hapa Dar es Salaam watakapokuwa wanacheza ili waweze kupata ushindi na hatimaye timu zetu hizi zote zisonge mbele hatua ya robo finali. Unajua timu hizi zinapofanya vizuri ni taifa linapata sifa na heshima kwamba timu za Tanzania zinafanya vyema, timu mbili zimefanikiwa kuingia hatua ya robo finali. Inatuongezea heshima kwamba kule sasa hivi mpira upo, na hata timu nyingine zikisikia zinakuja kucheza na timu za Tanzania wanatia adabu kwanza. Wachezaji wetu pia wanapata fursa ya kutazamwa kwamba hawa mpaka wamefikia hatua hii, maana yake kuna wachezaji huko wanajua, wanapata fursa ya kutazamwa na timu nyingine kutoka mataifa mengine. Kwa hiyo tuache roho mbaya. Simba wako tayari Kama urozi huu upo, mmoja akamloge mwenzie ili asifanikiwe katika haya mashindano. Sasa hatuwezi kuendelea, tuwezi kufanya hivyo. Lakini ikitokea siku Simba wakawasapoti Yanga kwenye mashindano ya kimataifa, Yanga wakawasapoti Simba kwenye mashindano ya kimataifa wanapokuwa wanatuwakilisha, nina imani tutasonga mbele. Sisi ambao ni wazalendo huwa tunapenda vitu vya nyumbani. Sasa unachukia nyumbani, unawapenda wageni. Ndiyo, tuna mashabiki yetu, tuna mapenzi yetu. Huo ugomvi wetu, hayo mapenzi yetu yabaki kwenye ligi yetu humu ndani. Lakini tunapokwenda kwenye mashindano ya kimataifa, tuungane, tusapotiane ili tuweze kufanikiwa na kufika mbele zaidi.
Masao Control, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana, mimi nimeshukuru, nikushukuru sana. Kwa kweli leo umenipa content kubwa.
Asante, asante. Asante, asante sana. Asante sana.
Umenipa kitu kikubwa.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana. Huyu alikuwa ni afisa habari wa kikosi cha JKT Tanzania Masao Control Bwire, ambaye tumezungumza naye hapa kwa urefu sana, mambo mengi ambayo ulikuwa huyajui leo Masao Control Bwire ameyazungumza. Mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni Rick Media. Nifuatilie kwenye akaunti zangu za kijamii Sostenes 55, lakini pia fuatilia Rick Media YouTube kama Rick Media, Rick Media TZ, lakini pia Facebook tunasomeka hivyo hivyo na Instagram tunasomeka hivyo hivyo pia. Bye bye.